Ninaomba bila kupotesha wakati tuende kwa mafundisho ya neno la Mungu asubuhi ya leo, na najua tutabarikiwa sana. Wachia lady yetu ya region, Madam Kelvin, baraka kukuona. Bwana asifiwe sana. Amen. Na nyinyi nyote, our dear Pastor Macharia, Pastor John, and all of you, may the Lord bless you. And then my dear daughter Ruth, baraka sana kukuona, nilikuwa nimekumiss sana, nilikuwa najua uko salama. Basi bila kupotesha wakati, naomba tuende kwa neno la Mungu. Asubuhi ya leo kuna neno ambaye nikija nikahisi Bwana ameweka ndani ya moyo wangu kwamba tunaweza kushiriki asubuhi ya leo kwa sababu ya mapenzi yake. Nataka nifundishe ujumbe na kuhusu gharama ya kuchukua mantle. Sema gharama ya kuchukua mantle. Amen. Na tunaanza kwa kuangalia kitabu cha Waefeso, not Waefeso, Wagalatia. Naomba mtu wa Mungu aniangalie Wagalatia chapter number 5. Wacha nianzie hapo, ninahisi hiyo neno limekuja. Maandiko linalosema mtumwa siku zote akiwa angali mtoto hana tofauti, au mrithi siku zote akiwa angali mtoto hana tofauti na mtumwa, bali hukaa chini ya uangalizi hadi atakapokuwa, ndio aweze kupewa kile ambacho ni chake. Lazima kitu ambacho tunaita maturity ionekane ndani yake. Umeipata baba? Amen. Naomba nisome na Pastor Macharia please. Wagalatia ngapi?
4.
Ile.
4 verse 1. Lakini nasema ya kuwa
Lakini nasema ya kuwa mrithi
mrithi wakati wote awapo mtoto
wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa,
hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote,
ijapokuwa ni bwana wa wote,
bali yu chini ya mawakili
bali huwa anakuwa chini ya waangalizi na watunzaji
na watunzaji, hata wakati ulipokwisha kuamriwa na baba.
hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba.
Kadhalika na sisi
Praise the Lord. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto
tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia,
tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia,
hata ulipowadia utimilifu na wa wakati,
hata ilipowadia utimilifu wa wakati,
Mungu alimtuma mwanawe
Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke,
ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria,
amezaliwa chini ya sheria. Na kila mmoja aseme amen.
kusudi.
Angalia mtu mwambie kuna mahali ulizaliwa. Praise God. Andiko hili limenigusa sana. Biblia inasema mrithi siku zote akiwa angali ni mtoto hana tofauti na mtumwa au na mfanyikazi, ijapokuwa yeye ni bwana wa vyote, lakini kwa sababu yeye ni mtoto, kuna vitu ambaye hajatosha yeye mwenyewe kumanage, lazima awe chini ya waangalizi. Jina la Yesu libarikiwe. Hadi litakapotimia wakati, litakapotimia nini? Wakati atakapoonekana mtu huyo ambaye ni mrithi amekomaa na amekuwa kiasi ya kwamba anaweza kumiliki kile ambacho ni chake. Amen. Jina la Yesu libarikiwe. Can you imagine, ni mrithi, ni mwenye mali, ana haki zote za baba yake kumiliki, lakini kwa sababu ya uchanga, lakini kwa sababu ya utoto, ile haki ananyimwa. Ile haki anafanya nini? Ile haki ananyimwa kwa sababu yeye bado angali ni mtoto. Let me tell you, my brothers and sisters, katika ufalme wa Mungu ambaye tuko bado tunaangaliwa, Mungu anaangalia what we call maturity in our lives. Kuna vitu ambazo lazima Mungu ametuwekea, lakini Mungu wakati akiangalia our level, understanding of the word of God, ya neno lake katika maisha yetu, anaona ni ya kwamba bado hatujafika ile Kipimo cha kuweza kuaminiwa dhamana ya ile neema na ile kibali na mafuta ambaye Mungu ameweka kwa sababu yetu. Jina la Yesu libarikiwe. Tell your neighbor, neighbor, ni vizuri kukua. Pastor Peter, ni vizuri kufanya nini? Ni vizuri kukua ndio uweze kuchukua kile ambaye Mungu ameordain kwa sababu ya maisha yako. Maturity must be applied. Lazima ukomavu uonekane na idhihirishwe ndani ya maisha yako. Lazima ile hali ya understanding na kuelewa. Paulo anamwambia Timotheo, uwe kielelezo chema na katika usemi na mwenendo. Amen. Unajua kuna mambo ambayo unaweza fanya mbele ya watu, watu wanasema mtu huyu ametosha, au wanaweza sema huyu mtu hajatosha. The way you appear, the way you speak, vile unatenda mambo, huwa ndio inabashiri your maturity, huwa ndio inaelezea your level ya ukomavu spiritually and also physically. Kuna maandiko ambayo Yesu alisema, maandiko yanasema na Yesu akakuwa katika kimo na hekima, na akapendeza Mungu na akapendeza wanadamu. So huwezi niambia kwamba kuna mambo ambayo unataka kuingilia kuchukua, Mungu bado anaangalia pia your level of maturity. Hebu tuangalie kitabu cha 2 King chapter number 2 and verses number 1. Nafundisha gharama ya kuchukua mantle. 2 Kings chapter number 2 and verses number 1, please. Brother Francis. Sawa. Tuangalie, nafikiri kwa screen. 2 Kings chapter number 2 and verses number 1.
Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni
Ikawa hapo Bwana alipopenda kuchukua Elisha mbinguni kwa upepo wa kisulisuli,
kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali
Eliya alitoka Gilgal pamoja na nani?
pamoja na Elisha.
Hawa ni watu wawili. Kuna Eliya ambaye ni mentor wa Elisha na kuna Elisha ambaye mwenye kuwa mentor. Praise God.
Amen.
Maandiko inasema ikafika mahali Mungu akapenda kumtua Eliya kwa upepo wa kisulisuli kumpeleka mbinguni, na walikuwa mahali panaitwa Gilgali. Endelea nani?
Eliya akamwambia Elisha,
Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa,
tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma
kwa sababu Bwana amenituma niende Bethel.
niende Betheli. Elisha akasema,
Elisha akasema,
kama Bwana aishivyo
kama vile Bwana aishivyo na roho yako ishivyo.
na roho yako aishivyo, sitakuacha.
Oh, inua mikono yako sema, Baba, kwa jina la Yesu, nipe neema ya mtazamo. Unahitaji kuelewa majira. Unahitaji kuelewa ni nini ambayo inatendeka sometimes katika mazingira yako. Ni nini ambayo inatendeka in your spiritual realm. Sio vizuri kukubali tukuwa mtu wa kawaida. Maandiko inasema ya kwamba Biblia inasema ya kwamba Bwana akapenda kuchukua Eliya kwa upepo wa kisulisuli kumpeleka juu mbinguni, na walikuwa pamoja na Elisha. Maandiko inasema Eliya akamwambia Elisha, kaa hapa, maana mimi Bwana ananituma niende Bethel. Jina la Yesu libarikiwe. Hakumwambia nanyakuliwa kupelekwa juu, alimwambia natoka hapa Gilgal niende Bethel. Hakueleza anaenda kufanya nini, na sijui vile Elisha alielewa huyu mzee. Sijui nani alimnong'onezea ya kwamba wewe unakaa hapa na huyu baba anaenda. I don't know. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini Elisha akamwambia Eliya, kama vile Bwana aishivyo na roho yako inaishi, usiniambie nikae hapa kwa sababu sitakaa. Jina la Yesu libarikiwe. Gusa mtu mwambie, neighbor, usikubali kutenganishwa na anayebeba maono yako. Kuna watu ambao tunaita destiny connector. Na wakati wote ninapofikiria juu ya ujumbe huu, most of the time I remember my spiritual father, the late Bishop Sengel.
Mzee ambaye nilitamani sana roho yake, mzee ambaye nilisubmit myself to him, mtu ambaye Mungu alimtumia kwa njia zote kuleta transformation kwa maisha yangu. I'm very sure kama singeweza kukutana na ule baba leo singekuwa vile nilivyo. Jina la Yesu libarikiwe. Nilikutana na instructor, mtu aliyejawa na neema, mtu aliyejawa na mafuta ya Bwana, mtu aliyejawa na neno la Mungu, na nikakubali mwenyewe na nikatamani siku zote kuelewa ni nini ambaye iko ndani ya huyu mzee. Praise God. Na ndio ninawaambia mara nyingi, now I'm the beneficiary of the grace and the anointing iliyokuwa ndani ya ule mtumishi wa Bwana. Saa hii hayuko tena, zaidi ya miaka 10 na kitu ameenda, lakini I am the one who enjoyed the grace and the anointing ambaye yule baba alitembea naye. Ninaona hapa Elia pamoja na Elisha. Haimaanishi ya kwamba Elia hakuwa na weakness yake kama mwanadamu. Biblia inasema Elia alipoomba mvua haikunyesha miaka ngapi, Pastor John? Miaka 3.5. Na Biblia inasema ya kwamba Elia alikuwa mwanadamu wa jinsia moja na sisi. He was a human being. Lakini alipoomba, kwa sababu alikuwa na hiyo kibali, kwa sababu alikuwa na hiyo neema, mvua ikasimama kwa miaka 3.5. Na yeye ndiye alikuwa ameapia kuwa mentor wa Elisha. Oh, sema haleluya.
Amen.
Sema leo kwa jina la Yesu, mwaka hii ninapokea neema mpya. Kuna kitu ambayo wapendwa, ninahisi ya kwamba Bwana ako tayari kuachilia mara tena. Usikubali kuchoka, usikubali kulegea, usikubali kudidimia wapendwa. Don't ever allow yourself to be discouraged in any way. Wanasema mbele kuko sawa. Gusa mtu mwambie mbele kuko sawa. Oh, tatu alimo mwambie neighbor, mbele kuko nini? Sawa. Oh, uhakikishe mwambie mbele kuko sawa. Haleluya. Inaonekana Elia alikuwa amemaliza kazi. Biblia inasema Bwana alipendeza Bwana amtue Elia kwa upepo wa kisulisuli, ampeleke mbinguni. Ampeleke wapi? Si anampeleke Bethel. Yeye alimwambia Elisha ninaenda Bethel. Lakini Biblia inasema from verse 1 ya kwamba Bwana ilimpendeza Bwana. Ato, ilimpendeza nani? Atue Elia kwa upepo wa kisulisuli na ampeleke mbinguni. Na unajua ukienda mbinguni sio rahisi kurudi hapa. Hata ukienda huko Pastor John, uambie urudi, uone vile ahadi ya neno la Mungu liko kule mbinguni. Barabara ni dhahabu. Ndivyo. Kila kitu ni sawa. Sio kila mmoja tena atatamani kurudi hapa. Amen. Kwa hivyo Elia aliponyakuliwa kwenda juu na Bwana ilipompendeza Bwana anyakue Elia apeleke juu kwa upepo wa kisulisuli. Elisha, he was the right person to take over au kuchukua anointing. Praise God. Nasema praise the Lord. Gusa mtu mwambie pokea neema kwa jina la Yesu. Oh, sababu tena mwambie pokea neema kwa jina la Bwana. Leo naachilia hii neema iwe juu ya maisha ya mtu kwa jina la Bwana. And I can do my brothers and sisters, wote ambaye mtakayeamini what we are doing here, one day like today, wewe utakuwa mmoja ambaye unapeana the same testimonies ambaye ninapeana hapa leo ya kwamba one day nilifaulu kukutana na mtu wa Mungu aliyetumika na Mungu kubadilisha maisha yangu. Evangelist Naftali. One day utasimama mahali useme, hii neema ambayo ninaona ninatembea naye, hii ufuli na uwepo, kuna mahali ambaye nilifaulu kwa neema ya Bwana nikakuwa connected. That is my desire.
Unajua niliona wapendwa, andiko kwa Biblia ilinistua sana. Biblia inasema ya kwamba shamba ni kubwa na watendakazi ni wachache. Maandiko yanauliza, ombeni Bwana wa mavuno. Ombeni Bwana wa nani? Hawapeleke watendakazi kwenye shamba, maana mavuno yako tayari, lakini ni nani atakayeenda? Amen. Tulipokuwa na our first anniversary here, nafikiri Macharia ulikuwa, tukaalika mtumishi wa Bwana Bishop Moreidi Steve, alikuwa hapa our first anniversary. That man of God prophesied. Na unajua mimi naamini Moreidi ni prophet, maana nimekuwa naye miaka mingi na akatabiri mambo mengi, na mengi ya yale alikuwa anatabiri yote yalitimia. That man here akasimama akasema, Mungu ananionyesha ya kwamba kanisa hili, kanisa gani? Halikuwa specific. Unakumbuka? Itakuwa nini? Hii ni nini? Mama ulikuwa. Itakuwa nini? Nasari. Singehitaji kuandika popote, lakini niliweka kwa mawazo na kwa moyo, because nilikuwa na understand ni nini huyu mwanaume anasema, au ni nini Bwana anasema. Mimi sielewi kiwango ambayo umeweza kujielewa wewe mwenyewe kama Elisha. Na kama ungeweza kujielewa so far, leo ninaomba Bwana akusaidie kujielewa kwa jina la Bwana. Oh, ungekuwa unasema haleluya. Nasema leo ninaomba Bwana akusaidie kujielewa. Narudia tena, naomba Bwana akusaidie ujielewe ya kwamba ni nini ambayo Bwana ameweka ndani yako. Unajua wapendwa, hii kazi haijawahi kwama. Haijawahi. Hata wakati Elisha, nafikiri ni Elisha, ndiye alienda akalala chini ya mti. Akasema, Bwana, manabii wote wameisha. Si ni yeye? Elijah. Najua hii majina mbili huwa inachanganya Elijah na Elisha. Akasema, Bwana, manabii wote wameisha. Ni mimi peke yangu nimebaki. Bwana, naomba unichukue. Akaambiwa nini? Inuka, ule na unywe, maana safari ni ndefu. Na hata bado niko na jeshi ambao hawajatoka kambini, bado hawaja pass out kuanza kazi, wamejaa kwenye kambi. Na mimi ninaona kama ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ungekuwa unasema haleluya. Touch your neighbor, mwambie neighbor, ninaona kama Bwana amekupreserve. Wakati ya corona, Jehova hangekubali tuondoke kwa sababu there is a mission ahead of us. Kama niko na watu wa nasema haleluya. Nasema there is a reason ya kwamba wakati wa corona 3 years ago now hatungeweza kuangamia, maana kuna kazi ambayo iko mbele yetu. There is a work. Kuna kazi ambayo tunastahili kuyafanya pale mbele. Ndio sababu mpaka leo hii, even today, kuna watu wengi wamekufa, lakini Bwana amekuhifadhi. Sijui vile unajielewa. Hata Moses siku za Farao, Mungu alimuhifadhi kwa sababu ya big assignment ya kuwa mkombozi ya taifa la Waisraeli. Sasa tunaweza angalia Kenya imechafuka, ni kama hata watu wanapoteza imani na watumishi wa Bwana. Tunaonekana kama corrupt people pamoja na ulimwengu, lakini leo nataka kusema ya kwamba bado kuna matumaini wapendwa. Kama niko na watu wa kuamini wasema haleluya. Nasema bado kungali kuna matumaini. Kuna watu ambaye Bwana amewapreserve kwa sababu ya ishara kubwa ambaye Bwana ameweka mbele yetu. Kama niko na wajoli wa kuamini wangesema haleluya. Ndio la angalia speaker. Praise God. Elisha akamwambia Eliya, kama vile Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, usiniambie nikuache, maana sitakuacha.
Kuache, maana sitakuacha. Praise God. Na neno hilo limerudiwa mara mbili kwa Biblia. Ninaona Yesu akiambia wanafunzi wake baada ya watu zaidi ya 60 kurudi nyuma, Yesu akageukia wale thenashara waliobaki akamwambia, hata nyinyi mnataka kurudi nyuma? Petro akasimama akamwambia, Bwana, twende kwa nani? Nasi tumejua na tena tumesadiki ya kwamba ni wewe ndiye uliye na maneno ya uzima. Unajua siku ile Pastor John niliokoka, sijawahi sahau hiyo maneno. Baada ya kuhubiriwa dakika kidogo, sijui ni nini ilikuwa inanililisha, maana hata wakati huo sikuwa naelewa mambo ya kuokoka mimi. Maana mimi sijawahi enda kanisa pale mbeleni kabla sijaokoka. Nilienda kanisa siku ile niliokoka pale Kaimbaga. Olkalou pale Nyandarua mahali panaitwa Kapteni, unaingia kuna mahali panaitwa Kaimbaga, ndio niliokoka. Yule mtu wa Mungu Pastor Stephen Nderitu aliwahi kuwa hapa. Aliponihubiria akaniuliza, umekata kauli kuokoka? Unajua wokovu ilikuwa ni hiyo. Nikasema ndio, nimekata kauli kuokoka. Ninaona kama Elisha ana repeat the same words ya kwamba kama vile Bwana ishivyo, usiniambie nikuache, kwa sababu nimekata kauli, sitakuacha. Wapendwa, watu wanachotafuta kwa njia zote, how to take a mantle, vile wanaweza chukua choo, hao wanaweza chukua mafuta, lakini haikuwangi rahisi vile unafikiria. It's not easy the way you think. Lazima uwe na personal decision. Personal what? Personal decision. Ndio sababu siku moja Peter akauliza Yesu, Bwana, tumeacha vyote na tumekufuata wewe, ujira wetu ni gani? Pastor Peter, tulikuwa na wewe last week Laikipia, and may the Lord bless you. Huyu jamaa kuna mahali alipitishwa, hakulala hiyo usiku akiota. Maana alichelewa, sijui naye tukatuma pikipiki aenda mchukue, na mvua ilikuwa inanyesha. Mimi nilikuwa hiyo dunia hiyo ingine, ng'ambo ile ingine. Sasa alikuwa anapitishwa ndani ya mito. Alifika mahali daraja ilikuwa na miti ngapi? Miti tatu. Na ni usiku ya saa 2 inaelekea kupita. Naye jamaa maana amezoea, anakuja juu, yeye anakuja akiendesha. Akasema, hey, hey, simama. Yeye akasimamishwa akaachwa ng'ambo hiyo, jamaa aruke ndiye ageuze tena kumumulikia na toshi ya pikipiki. Uliyemwambia huyo mwanaume nini? Njoo unishike nini? Njoo unishike. Huyu mtu hakulala hiyo usiku. By the way, ile shuka nilikupea ujifunike ilienda wapi? Uko naye? Nimekubariki naye. Sasa hata ndio tunaulizana mambo ya mashuka. Akaja. Sasa mimi nataka kukuuliza, hiyo siku kama hata walikuwa wananiambia kwa Kikuyu kuna ati mama yake yake.
Harĩa rũkirĩire nĩho rũrikĩire.
Maana hiyo mto ulikuwa umenyamaza ki. Ni ile ambayo inatembea ikiwa ni kama inazunguka. Na haikuwa ati ni kutoka hapa kwenda hapa. It was a distance. Let me ask you a question. Hiyo siku kama ungeteleza uingie kwa hiyo koriku, ungeulizwa ulikuwa unaenda wapi na ulikuwa unaenda kufanya nini? Unajua ni nini angesema? Kama angeokelewa, angesema tu mambo mawili. Nilikuwa ninaenda kwa injili na nilikuwa naenda maana bishop yangu ako pale. Jina la Yesu libarikiwe. Na hata hiyo maeneo alikuwa anapita ni maeneo ambayo buffalo ni wengi na kiboko pia wamejaa. Mimi sijaelewa mahali ulilala, maana mimi nilikuwa kwa katendi yangu. Ulilala wapi by the way? Maana tu niliona akitokezea kwa nyumba mahali.
Kama angekuwa mtu wa kupenda comfort zone, angesema this is not my position. I myself ningesema this is not my level. Lakini because of the assignment ambaye ninaishi ndani, ninaona ya kwamba sitaonea injili ya Yesu haya. I thank God. Mungu hajatudisappoint. Watu 23 waliokoka. And that Sunday tulikuwa na Pastor John, walikuwa pale kanisani. There's a young man aliokoka anaitwa Joseph, ambaye alikuwa kingpin ya timu ya wenzake. Did you know that Sunday kuna wajamaa wawili walikuja na pikipiki kuja kuhakikisha kama Joseph ako kanisani. Praise God. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Hakuna vile unaweza chukua mantle kama you are not ready to pay the price. Kama una personal decision, ile uamuzi yako mwenyewe unasema mimi mwenyewe nimesema I have to do this. Hiyo ndio huwa inaleta utofauti. There's no shortcut kwa hii kazi. Yesu anasema yale ambaye ninasema na yale ninafanya ni yale niliyopokea kutoka kwa Baba. Niliyepokea kutoka kwa nani? Kwa Baba. Anasema sijajituma mwenyewe, bali nilitumwa na Baba. I am in a mission to fulfill my assignment ambaye nimekabidhiwa na Baba. The challenge nowadays, watu wanataka kuwa katika comfort zone. Good meetings, big meetings. Praise God. Na hapo ndio tumepoteshea meaning ya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Elisha akamwambia Eliya, kama vile Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, usiniambie nikae hapa maana sitakaa. Ni nini huyu mwanaume aliona? Ni nini alitaka? Maana hatujaambiwa hapo mwanzoni ni nini alitaka, lakini kule mbele Eliya alipoona kwamba huyu mtu hakui discouraged, huyu mtu hakui disappointed, this man alalamiki, anapasuu kile ambaye anataka. Ndio Eliya akamwambia sasa omba kile unataka nikupe. Hebu endelea baba. Oh, hallelujah.
Basi wakashuka mpaka Betheli.
Basi wakashuka mpaka Bethel.
Basi wana wa manabii
Wana wa manabii waliyekuwa Betheli
waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha,
wakatoka kuonana na Elisha.
wakamwambia,
Ngoja dadi. Now nimesema uamuzi wa kwanza ni wewe mwenyewe kuamua ya kwamba liwe liwalo, this is the way to go. Hii ndio jambo nitaifuatilia. Inaanza na wewe mwenyewe my brother. Lazima uwe na ile conviction from inside your heart. My dear sister Jerry, sio rahisi kuwa tunatoka Kagio. Unajua unaishi, huyu anaishi Kagio. Kagio ni Sagana. Every Sunday you fuel your car, wakati mwingine hata unakosa mafuta ya gari na unasema kanisa langu liko Nyeri town na makanisa yamejaa pale. Mtu wa kawaida atakuangalia asema umodoe ni agoro kile. Haelewi. Lakini chochote unayetaka na unadhamini, hauogopi kulipia gharama wa yeyote. Uogopi. Nimefika hata mimi asubuhi ya leo. Nilikuja jana jioni, nikawa kuna wapendwa nilikuwa nakutana nao Katundia, sio Ndurumo, Katundia. Tulikuwa na James, kuna mchungaji alitaka kuniona. So tulikaa naye mpaka saa 2 ikielekea saa 2:30. Kule ndani, Katunge unaingia ndani kule. So nikatoka nikamwambia my brother, nasikia nimechoka. Tukaamua kwenda kulala Rumuruti, maana ndio karibu, tuamkie usiku. Na ile hoteli nilienda kulala iko Paraiso. Walevi ni kama walikuwa wametumwa wa Kenya yote wako huko. Sasa ni nduru mpaka saa 8. So nilikuwa kwa mkesha ya lazima. Ile masaa kidogo walitulia ndio nililala. Kuamka hivi ni 6:30. Niliruka nikinawa uso nikiingia kwa gari kukimbia kuja. Hiyo yote ni gharama. And I've never, mama, I've never. Sijawahi lalamika na sijawahi sikia uchungu. Kila wakati huwa nasikia furaha nikifanya what I'm doing. Na mtu angesema hallelujah. Kila wakati nasikia nimebarikiwa nikifanya kile ambaye saa hii nafanya. I feel blessed. I feel honored because I'm doing the right thing. Praise God. Kuwekelea pedo mguu kwa pedo ya ile gari inafuruta shilingi 5,000. Na sijawahi lalamika. Na sijawahi choka. Next week ile ingine nitakuwa tunaelekea Loitoktok. But I'm still ready to fuel my car all the way to Loitoktok na kurudi. And then Sunday ikiwezekana nishiriki hapa. Maana tunamaliza I think Friday or Saturday tarehe 11. Monday kuna harusi nashikanisha Samburu. Maana niliwaambia Saturday sipatikani, tafuteni mhubiri mwingine, wakasema hatutaki mhubiri mwingine awaye yote. Tunahitaji mzee, neema unabeba. Mama moja, mama yake akasisitiza akasema tunahitaji neema ya huyu mtu, maana hii ni foundation ya jamii ya watoto yao. So we need you. Nikamwambia basi kama mko tayari tutasongesha tuweke Monday. Wakasema weka siku wewe yote. Gusa mtu mwambie kile unataka. Unalipia gharama kwa njia yote. Elewa what you want in life. Na huwa ninaambia huduma ambayo tunafanya sio biashara ya pata potea. He has a future. Huduma hii iko na maono na siku za usoni iliyobarikiwa. I thank God my brother Pastor John, wewe ulikuwa coordinator ya mission ya crusade ya Laikipia. And nilikuwa very much happy to see you sitting down there. Uangalie ile fahari ya ile ibada vile ilikuwa Sunday, na uangalie kile tulikuwa tunalipia gharama mpaka tunabeba mpaka watoto. It was beautiful. Bana nikamwambia mama, angalia hii watu wote na hii kazi ambayo inaendelea hapa. Kabla tujakuja Rumuruti ilikuwa ndani ya mioyo yetu. Sasa imesaliwa. Na nikamwambia bado ni kionjo. Prepare yourself kwa sababu ya assignment kubwa ya yale Mungu anaenda kufanya. Kaniambia mzee, hii kitu nimeanza kuamini. Vile inatokezea, vile una utukufu wake. Praise God. Gusa mtu mwambie challenge inaanza. Wacha tuanzie hivi. Challenge ya kwanza ni ile wewe mwenyewe kupigana wewe mwenyewe kama utafanya nisifanye. Roho yako inapambana. Which decision you are going to make. Na wakati utaamua mwenyewe liwe liwalo, you stand alone and pay the price alone. Bila shaka kuinuliwa kunaanzia hapo. Challenge ya pili ambayo Elisha alikutana naye, maandiko yanasema ni wana wa manabii. Gusa mtu mwambie ni wana wa manabii. Ongelesha na mwambie wana wa manabii. Na hata wasijui ni nani pia aliwaambia Elia ananyakuliwa. Maana walikuja akamwambia, Biblia inasema walimuona kutoka mbali wakatoka kukutana na yeye. Hawakuongea na Elia, waliongea na Elisha. Wakamwambia, wewe mzee, are you aware mkubwa yako anachukuliwa leo? Aliwaambia nini? Nyamazeni. Aliwaambia nini? Nyamazeni. Hebu rudia hapa kwa maana ndio andiko. Soma kwa haraka tafadhali.
Elisha akasema,
Elisha akasema,
oh sorry, wacha tuseme tu. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo,
Kama vile Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha.
sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli.
Wakashuka mpaka Betheli.
Basi wana wa manabii
Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je,
waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana
unajua ya kwamba leo Bwana
atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako?
atamuondoa mkubwa wako asiwe mkubwa wako?
Akasema, naam, najua.
Akasema, naam, naam, najua.
Nyamazeni.
Nyamazeni. Inua mikono yako kusema kwa jina la Yesu, kila roho yote ya kuvunja moyo, sema leo hii nyamazeni.
Kwa jina la Yesu, kila roho yote kuvunja leo hii,
Inua kidole chako sema nyamazeni, maana ninajua.
maana ninajua.
Praise God. Don't ever compromise. Nasema don't ever compromise. Leo Pastor Macharia, leo hatungekuwa hapa kama ningesikia challenges when I was starting this ministry. Even my wife alikuwa ananiambia, kwa nini umetutoa kwa dini yetu nzuri? Tungekaa hapo. Watoto nikija nyumbani wananiambia, kwa nini umetutoa kwa kanisa yetu nzuri? Hawa ndio wana wa manabii. Walikuwa wananiambia hatuoni mahali unaenda. One of my brothers kule Samburu ambaye ni askofu saa hii akaja akaniambia, tafadhali saa, ninaomba usitoke. Go back and kneel down. Mwambie yule baba kiongozi wa hiyo dini, omba msamaha, nimerudi tena unipokee. Nikamwambia, my brother, uko na wazo nzuri na asante kwa kunipenda, lakini nimeamua sitarudi nyuma, liwe liwalo, kama ni kufa mbele, kama ni kutokezea mbele. Leo tu saa hii ningekuwa just Samburu County Bishop kama ingekuwa kitu kama hiyo, au angenishusha kiwango. But leo hii ninasimama kama nabii wa Bwana, as a presiding bishop of Jesus Healing Sanctuary, nikiinua watoto wa kiume na wa kike. Inua mikono yako, sema haleluya. Wapendwa, hebu tushangilie Bwana, maana kuna leo neema ambayo inaangukia ndani ya mtu.
Amen.
Don't ever be discouraged.
Amen.
Those days sikuwa na chochote, hakuna kitu ambacho kilikuwa kinaonekana, lakini nikasimama. Hata chakula ilikuwa ni bahati. I was surviving, but I thank God in that time, in that moment, nikasimama. Leo by the grace of God, mambo ni sawa sawa. Tatuone mwambie neighbor, mbele kuko sawa. Hebu kusema mwambie neighbor, mbele kuko sawa. Wacha kuona kama utaangamia. Kama singeangamia siku ile nikiwa peke yangu, na je leo hii Pastor Macharia, na je leo hii nikiwa na hii jeshi, angalia mtu mwambie huyu amekata kamba. Mwambie huyu amekata kamba. Praise God. Hata kama leo singekuja ibada ingeendelea tena very powerful. Na Mungu ako na watu. Pastor Macharia, Mungu ako na watu. Kuna watu sasa bado tu Mungu ametuhifadhia wako pale. Kule. Kuna tu watu wamehifadhiwa pale. Yaani wewe uprove to something. Usimame na utokezee, akuletea watu. Kuna mzee ameletwa, amekuja tu kanisani 6 months ago now. Pale kanisa mnamjua Mr. Morite aliyewahi kuja hapa. Nikasema tu siku moja baada ya maombi ile tulikuwa nayo 21 days, na siku Mungu ameniambia tujengee madhabahu. Yule mwanaume ni kama alihijack yale maneno tu vile nilitamka. Aliniuliza, saa unataka design iwe namna gani? Nikasema na budget yake ni 250. Mimi nimestuka. Saa hii inaelekea inateremkia 400,000 ile madhabahu ambayo imeinuliwa hapa. Na unajua kuna watu wamezoea. Kuna watu wamefanya nini? Wale walikuwa wamejitolea kusema kwamba mimi nimepledge hii, mimi nimepledge hii, over 120,000 haijafika.
Na madhabahu nina dedicate next Sunday. Please Pastor John, ukipata tena neema kuja unisaidie tu dedicate ukipata neema. Sijasema kuja ukipata neema. Very beautiful. Na akaniambia juzi, askofu, hii kiisha usifikiri tutapumzika. Yale ndoto yote ambayo iko ndani yako lazima itatimia. Oh my God. Oh, nafikiri nilienda nikala hiyo siku nilikuwa naamka usiku namwambia Bwana, hata sio kuomba, anasema Bwana asante. Bwana asante. Bwana asante. One person. Hata Peter alipoenda kwa bahari alishika samaki wengi. Alishika samaki moja, akafungua kinywa chake, akatoa shekeli ya fedha, akalipa kodi ya Yesu na akalipa kodi yake. Hata yule ambaye wakati Yesu alipokuwa analisha watu 5,000, nika kijana mdogo alipatikana akiwa na samaki ngapi, Pastor John? Wawili na mikate ngapi? 5. Young boy. Yesu akamtumia alisha watu 5,000 na vikapu 12 kaokotwa tena. Yaani hiyo kila kikapu si ni 12, kila mtume anaenda na kikapu yake. Na ilipatikana kwa katoto kamoja. Kile huwa mara nyingi huwa inafanyika ni wakati tunapokosa patient na uamuzi kungojea yaliye mapenzi ya Mungu yaweze kukamilika. Maandiko yanasema wana wa manabii, angalia mtu mwambie wachana na hao advisors. Watu ambao hawasikii what you are feeling. They are not feeling what you are feeling. Hawaelewi kile ambayo unaelewa. Hawasikii kile ambayo inakukula. Wanaona tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanaona tofauti. Wanaona tofauti. Ugusa mtu mwambie jipe moyo, my dear brother, my dear sister. Songa mbele. Saa hii hauelewi. Kuna watu ambaye wanajifanya wanakuhurumia, kumbe hao watu wanahitaji rehema, sio wewe.